Your views about Harambee Stars participation and performance in the Africa Cup of Nations. So remember, this is the road to the 2025 Africa Cup of Nations. So we were able indeed to go on the streets through Boniface Kimanzi, and Kimanzi was able to get some of your views about what was Matasi doing with that particular goal. Most people are saying, oh, Matasi alicheza aviator. Oh, Matasi inafaa atolewe huko, angeweka Omondi Otieno acheze kwa goal. Oh, and Okumu alifanya ile blunder, ile goal ingine. So let's listen in to some of your feedback about what you said about the participation of Harambee Stars in the qualifiers in the Africa Cup of Nations.
Sana mwenzangu. Vile vile tuko hapa hapa na kuna mashabiki wengi hapa watakuwa wanatupatia maoni yao kuhusu Harambee Stars. Tutakuwa tunacheza pale Cameroon kisha turudi pale Uganda. Hatuna viwanja na watakuwa wanatupatia maoni yao. Je, Harambee Stars itashinda Cameroon home and away? Watakuwa wanatuambia kuhusu Kenya kukosa viwanja. Je, hali ya soka nchini ikoaje? Niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu Harambee Stars kucheza dhidi ya Cameroon. Je, tutashinda huyo mchuano?
Kwa majina naitwa Jemo. Manze nilikuwa nikukosoe kidogo. Umesema home and away, inafaa ikuwe away and away. Mazee hizo game bana. Man, game tunapeleka aje game Uganda bana. Lakini bado naaminia Harambee Stars watashinda hadi. As long as nani Onana ako kwa hiyo post. Ai, watashinda.
Unasema bora Onana kwa pale, tutakuwa tunashinda.
Ai, bora Onana ako pale tutakuwa tunashinda. Tutafunga mabao mingi hadi.
Ule ni shabiki amesema bora Andre Onana ambaye ni goalkeeper Manchester United iko pale atakuwa anafungwa na akina Benson Omala na akina Michael Olunga. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu Harambee Stars wakicheza dhidi ya Cameroon.
Kwa majina ni Godi. Harambee Stars ni timu nzuri. Cameroon pia ni timu nzuri. Hiyo game itakuwa intense sana. Lakini juu sisi hatuna home privilege, tuko Uganda, itakuwa ngumu kwetu. Itakuwa ngumu. Pia ukiangalia clinicality ya Cameroon wako juu. Kenya pia si tuko mbaya sana, lakini hiyo game ni ngumu.
Unasema hiyo game ni ngumu?
Ngumu.
Vile vile huyo ni shabiki amesema Kenya tutakuwa tunasumbuliwa sana na wale Cameroon. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu Cameroon wakicheza dhidi ya Harambee Stars.
Story ya uwanja inafaa ishughulikiwe, gava inafaa implement at least hadi kasi standard, kukuwe na quality nini grao kama hii ikwe grao fiti bana, grao standard ikwe tu wase wanacheza bila kuumiaumia. Left injury ilisha. Na bado pia left tunamu expect itakuwa ngumu bado.
Unasema sisi kama Wakenya tumekosa viwanja, ni jambo ambalo lina sigizia sana kucheza na Cameroon.
Hiyo nayo tutapigwa, hiyo nayo niko sure tutapigwa juu ya uwanja. Mimi acha niekelee disclaimer yangu uwanja.
Haya, huyo ni shabiki ambaye amesema Kenya hatuna viwanja na itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Harambee Stars. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu Harambee Stars wakicheza dhidi ya Cameroon pale Yaounde na vile vile pale Uganda.
Personally, as a country, we are not serious. Yeah. We are not serious. And if you are not serious, other countries are very serious. So, Kenya tuna joke. That's why sometimes huwa siangalii ball za Kenya sana na sijui Cameroon, sijui siangalii because I prefer looking at the games like Algeria because wako serious na mpira. Sisi tuko na guys who handle these games wako na jokes. So hata nimeshtuliwa hapa kuna game ya Kenya na Cameroon because sikuwa najua juu mimi sikuwa focus sana kwa game za Kenya. Siku watakuwa serious wakuwe na grao yao, itakuwa sawa. Sina maoni. Otherwise my country win basi.
Huyu ni shabiki anasema hana maoni, maana ukiangalia vile tumekosa viwanja, hatuna viwanja, ni jambo ambalo alimpendezi sana. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na maoni yake ni gani kuhusu Harambee Stars wakicheza dhidi ya Cameroon.
Kwa majina naitwa Jemo aka the GK wa hii mtaa. Kuna msee amesema hapa sijui itakuwa ngumu, itakuwa rahisi, tunaweza win, Kenya inaweza win juu Onana ako post. Nimkosoa nimwambie Onana ako on form. Onana ako on form. But sasa Kenya kuwin hii itakaa ngumu manze. Mimi nayo siwadanganyi, itakaa ngumu. Game itakuwa ngumu.
Unasema game itakuwa ngumu?
Kenya hapo kaa kuna mtu ako na rent wekelea, Kenya itapigwa.
Cameroon versus Kenya, prediction yako ni gani?
2-1, correct score. 2-1.
Cameroon kichwa 2-1.
Hao ni mashabiki ambao wamesema hawana imani sana na Harambee Stars, maana tumekosa viwanja, na vile vile ni mashabiki wa Manchester ambao wanamsupport sana ule Andre Onana. Kutoka kwangu sina la ziada ile kurudisha usukani kwako Tony.
Boniface Kimanzi speaking to some of the infuriated football fans who were speaking about how Harambee Stars easily gave away that game, which they could have actually either won it or even gone for a draw. However,